Tuweze kujitegemea na kufanya kazi mbalimbali na sio kukaa tu.
Mashindano ya Miss Tanzania yamekuwa yakigubikwa na mambo mengi, ikiwa lawama za tuseme nguvu za giza, uchawi na kuibiana. Unalizungumzia je kama mrembo?
Kwa kweli katika swala la uchawi, imani za kishirikina tuseme, na swala la wizi, kwa sasa katika kambi yetu bado hatujaiona, ila ni mambo ambayo yapo. Yeah.
Unayaamini?
Mimi kwa upande wangu siamini, ila kwa wizi upo, lakini nguvu za imani za kishirikina mimi siamini kama ya.
Urembo na uzuri tofauti yake nini?
Urembo, mtu mrembo ni mtu ambaye anajitambua, na uzuri ni mtu amezaliwa ni mzuri, kitu kama hicho.
Nani anasema kwamba mtu huyu amezaliwa mzuri na huyu amezaliwa mbaya? Kuna vigezo ambavyo vimewekwa kwa mtu mzuri na mbaya?
Yaani kikubwa ambacho watu wanakiangalia pia ni tabia.
Naitwa Mariam Manyanya, nimetokea Tabata. Ni endapo nikishinda Miss Ilala, napendelea kuwafahamisha warembo ambao wapo mitaani wajitokeze, wasijifiche, wanatakiwa washiriki kama ana vigezo vyote ambavyo tabasamu nzuri, mwenye kujiamini, ana shepu nzuri, ana sura nzuri, ana upeo mzuri sana wa kujibu maswali, ajitokeze na aje kushiriki Miss. Miss aanze step by step. Aanze kama vitongoji vya Miss Tabata, Miss Dar West, afana akishafika Ilala, at the end anaweza kawa Miss Tanzania. Yaani urembo ni kama mchezo. Kwa hiyo unatakiwa ucheze mchezo wako vizuri sana. Mtu ukiwa mnaenda sehemu mtu umekaa tu, obvious unaboa, umepelekwa sehemu afa unakaa uchezi nini. Kwa hiyo Dar es Salaam wamechangamka. Tumia lugha ambayo unaweza kuzungumzia, unaiona kwamba hii inaweza ikanipa uwezo wa kujibu maswali. Huwezi kutumia Kiingereza kama ukijui vizuri. Yaani vyema sana utumie Kiswahili, maanake kuna maneno mengine unaweza.
Na wale wanaotumia Kiswahili alafu wanachanganya Kiingereza.
Kwa wale ambao wanatumia Kiswahili
Umejisikia umesema obvious.
kwa ambao tunachanganya Kiingereza pia sio vizuri, lakini kuna maneno ya Kiswahili mtu inakuja tu ya Kiingereza, yani unaingiza hivyo hivyo.
Asante, kila la heri.
Asante.
Kama mwalimu wa kambi hii ya Miss Ilala, nini vikwazo ambavyo unakumbana navyo katika kuandaa warembo hao?
Vikwazo nikiwa kama mwalimu wa kambi ya warembo ya Miss Ilala mwaka huu, vikwazo sio vingi kwa kweli, kwa sababu vitongojini karibia kitongoji cha Tabata na City Center walimu wao walikuwa wazuri. Kwa hiyo ninachofanya sasa hivi ni kuwaandaa, yani kuwaongezea ambacho ujuzi nilionao ili wafanye vizuri zaidi katika Miss Tanzania.
Kwa nini unadhani mrembo atatoka Miss Ilala?
Kwa kweli kama umefuatilia vizuri mashindano ya mikoani Mwanza iwe Mara na mikoa mingine yote na hata hapa Dar es Salaam kwa Ilala, Temeke na Kinondoni, ukiangalia warembo wa Ilala vigezo vingi, tena sio tu vya kuwa Miss Tanzania, hadi vya kufikia kuwa Miss World wanavyo. Nina top 5 yangu tayari ambayo inaweza nikaingiza Miss Tanzania. Na hiyo Miss Tanzania katika hao top 5 wanaotoka Miss Ilala, na hakika mmojawapo atatoa taji la Miss Tanzania na kuwa Miss World.
Watazamaji wa Channel 10, tuko katika hoteli ya Paradise na sehemu tuliyopo hapa ni Savannah Lounge, wanapaita Savannah Lounge. Kama unavyoona tuko na warembo ambao wanategemewa kutia mtinange katika mashindano ya Miss Ilala kupata mrembo ambaye atawakilisha Miss Tanzania 2011. Hatujui ni nani ambao watashinda, lakini ukiangalia warembo wote hawa ni wazuri. Tunaendelea na meneja wa Paradise. Mmewekeana mkataba gani na kamati ya Miss Ilala katika swala zima la kuadhibu ama kuzuia tunasema bad image reputation ya warembo? Mrembo anashinda, baada ya kushinda Miss Ilala anakwenda kuharibu jina. Kuna baadhi ya warembo ambao wameharibu majina ya Miss Tanzania, hatutaki kuwataja. Lakini nyie kama wadhamini mnategemea mrembo yule abebe bendera hii ya Miss Ilala na Paradise Hotel kwa miaka ijayo zaidi ya 20 mpaka anavyokufa. Sasa nyie mna mkataba gani na Miss Ilala kwamba mrembo anayeshinda image yenu kama Paradise wadhamini haitashuka?
Kikubwa ambacho sisi kama Paradise ya wadhamini wa Miss Ilala, kila mrembo unayemuona ana respect ya kipekee yake, kiasi ya kwamba ni ngumu sisi kujiingiza kwenye mikataba kwamba tutahitaji mkataba uwe hivi au vile. Lakini vile vile tunawashukuru walimu wao kwa sababu ndio wanaowafunza kwa hivyo, na tuna imani kubwa kwamba wamejifunza kutokana na mengi yaliyotokea, na vile vile tunaamini ukiwa star kidogo hata ni Miss Ilala lazima yatakuwepo ya hapa na pale. Kikubwa ambacho tunawashauri warembo Ni kuepukana na hayo mawili matatu ambayo yatasemwa mtaani. Waendelee kujifunza katika hii jamii. Wako hapa Paradise ni sehemu ambayo ina hospitality industry. Kwa hiyo watajifunza mengi ambayo yako nyumbani. Kila kitu kipo hapa ambacho kinafanyika nyumbani, ila kinafanyika katika mazingira ya utaratibu na mpangilio maalum zaidi. Kwa hiyo watajifunza hayo na wataepukana na yale mengine ambayo yametokea kwa warembo wengine ambao umewasema.
Kuna lawama au malalamiko ambayo yamekuwa yakitokea sio katika mashindano ya Miss Ilala tu, lakini kama mdhamini mnachukua hatua gani katika suala la baadhi ya warembo kuingia katika mashindano, wengine wakiwa vibaka, tunaona wanaibia wenzao katika mashindano siku hiyo, hata vyumbani kuna waizi, wakipatikana hatua gani inachukuliwa?
Kikubwa Paradise tuna security ya kutosha, kana kwamba si rahisi uingie kwenye chumba cha mwenzio wakati wewe hauko kwenye chumba hicho. Kadi zetu ni za kuaminika ambazo zina security ndani yake, kwamba huwezi ukafungua chumba cha mwenzio kama ulali kwenye chumba hicho. So tunaamini kwamba wako safe sana tangia restaurant mpaka vyumbani mwao.
Kwa niaba ya kamati ya Miss Ilala na kama mrembo wa Miss Ilala ambaye nilitoka hapa mwaka 99, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadhamini ambao wameamua kuchukua nafasi hii kuwadhamini warembo wa mwaka huu. Kama mtangazaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, tunaendelea na tutaendelea kuzungumza na warembo wao kujua nini hasa wanapenda kukijua, na tutapenda kuwapa ushauri. Kama mrembo niliyepita katika makashikashi haya kwa miaka 11 sasa, bado nadunda, na tunategemea kuwaona wengine wakifuata nyayo za Hoyce Temu. Endelea kuwa nami, kipindi ni Mimi na Tanzania.
SH Amon ni duka pekee linalotambua maana ya urembo na muonekano. Ni duka lililopo kwa ajili ya mahitaji yako yote ya urembo. SH Amon wanakuja na ofa kabambe ya punguzo la bei kwa asilimia 20 kwa manunuzi ya nywele kwa mteja yoyote atakayetembelea duka lolote la SH Amon. Usichelewe, ofa hii ni ya muda mfupi. Ili kufanikisha mashindano ya urembo, warembo wote wa Miss Ilala watapata punguzo la asilimia 20. SH Amon ni wataalamu wa chunusi, kubabuka uso, weusi kuzunguka macho, miguu kupasuka, mba. Kwa ujumla, sisi ndio wataalamu wa ngozi yako. Kwa vipodozi vyenye viwango, tembelea maduka yetu yaliyopo Samora na Azikiwe, Kongo Kariakoo, Arusha tupo Uhuru Road, Mwanza tuko Station Road. SH Amon ndiyo jibu lako.